Katika kuhakikisha wataalamu wa afya wanakwenda katika mikoa ya pembezoni mwa nchi, taasisi ya Mkapa Foundation imefanya majadiliano ya kutatua uhaba wa watumishi wa afya serikalini na kuwawekea mazingira yaliyo bora. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Akielezea umuhimu wa mkutano huo wa Mkapa Legacy unaofanyika kwa siku 3 jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu amesema changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni baadhi ya watumishi wa sekta ya afya kutaka kusalia katika miji mikubwa ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Mwanza na kutotaka kwenda katika mikoa ya pembezoni mwa nchi wakihisi kuwa na mazingira mabovu ambayo serikali tayari imekushaweka miundombinu mizuri ya kufanyia kazi.
Hali ya watumishi wa afya, tunao uhaba wa watumishi wa afya wa takriban asilimia 50, na mnaweza mkasema waziri, mbona kila siku inapanda au haipungui? Ni kwa sababu pia tumejenga sana zahanati, tumejenga sana vituo vya afya, tumejenga hospitali za wilaya, lakini pia tumeanzisha huduma mpya nyingi za kibingwa. Kwa hiyo unaiona ile gapu, uhaba wa watumishi wa afya uko zaidi ya asilimia 50 sasa hivi, na changamoto kubwa iko katika ngazi ya chini, zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Lakini tunashukuru Rais Samia, kila mwaka nadhani nyie ni mashahidi, sekta ya afya tunapata vibali vya kuajiri watumishi, na sasa hivi Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Utumishi tumetangaza nafasi za ajira za watumishi wa afya. Sina namba sasa hivi, lakini tumetangaza hizo nafasi. Sasa changamoto ambayo mimi nakutana nayo, uhaba upo katika mikoa ya pembezoni. Bahati mbaya sasa watumishi hawa ambao wanaomba tunawahitaji, wengi wanataka wabaki Dar es Salaam, wanataka wabaki Mwanza, wanataka waende Arusha, wanataka wabaki katika miji mikuu Dodoma. Kwa hiyo changamoto ambayo tunapambana nayo sasa hivi, na mimi nimeongea na waziri mwenzangu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwamba tutasema wewe unapaswa kwenda halmashauri ya Uvinza ambapo ndio kuna uhaba mkubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa programu ya taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation Rahel Sheiza amesema kuwa taasisi hiyo inajitahidi kuisaidia serikali katika sekta zote ikiwemo watumishi, fedha na miundombinu ya afya.
Imejikita katika kuongeza nguvu katika serikali kwenye kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa watumishi wa afya. Na upatikanaji ni sio tu kwa namba, ila ni kwa namba, kwa sifa, kwa utendaji, na pia kuhakikisha kwamba mifumo ya financing, mifumo ya rasilimali fedha kwenye sekta ya afya, sio tu tunategemea serikali, bali tunatafuta pia vyanzo vingine vya kiubunifu kuongeza nguvu za serikali katika kufinance masuala ya rasilimali watu. Kwa mfano, mpaka sasa hivi sekta yetu, taasisi yetu ya Mkapa imeweza kuchangia takriban watumishi 5,200 ambao wako kwenye maeneo yale ambayo waziri ametoka kusema hapa kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa na changamoto watumishi kwenda, lakini tuliweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika sekta ya afya, tumeweza kupeleka watumishi zaidi ya 5,200.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.